Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY MONEY na Zari the Boss Lady, moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo hii hapa ameposti GIGY MONEY kwenye ukurasa wake huu wa Instagram akienjoy life pale Element baada ya kukutana uso kwa uso, macho kwa macho na Zari the Boss Lady. Sasa Gigi amekuja akaandika, sijui ni kama utani, sijui ndio kweli, baada ya kuposti video hiyo kwenye ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kusema kwamba utasikia sasa hivi mara nanuka mdomo, akaweka emoji za kucheka. Hachelewi, ngojeni tuone wahini. Hachelewi, ngojeni tuone wahini. Unakumbuka kipindi kile Zari the Boss Lady alimwambia kwamba Gigi kipindi nakutana naye alikuwa ananuka, alikuwa hajui kuoga, ila kwa sasa amemprove kidogo. Anajua kuoga, anajua kujipaka mafuta, si unajua zile sekeseke. Hili lilizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa naona kama Gigi vile amekuja kukumbushia kwenye moja ya video hii baada tu ya kukutana na Zari the Boss Lady. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau wamesema nini.
Ah, ule mwake nani anpandisha midadi, antafuta lawama.
Nafikiria umetazama vibe la GIGY MONEY akiwa na Zarina au Zari the Boss Lady pale Element baada ya kukutana siku za hivi karibuni, ambapo Zari the Boss Lady alikuwa amealikwa pale Element kuja kufanya shughuli moja ambayo ilikuwa ni kama hosta wa tukio hilo ambalo ilikuwa inaendelea pale Element. Watu walikula bata batani, kuku bandani, watu walienjoy maisha, watu walifurahia maisha siku hiyo na Zari the Boss Lady. Kama unatazama baadhi ya video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Gigi akiwa na Zari. So nafikiria umetazama vizuri, lakini walimwengu na wao hawakumwacha mbali Gigi. Walikuja wakaendelea kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akasema kwamba nampenda Gigi, anaishi maisha yake, hajali nani ataongea nini au anasema nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ipo siku Gigi atakuwa GIGY MONEY kweli kweli na haitoki mbali siku hiyo. Huyu alisema anampenda Gigi, hajali huyu ataongea nini, yule atasema nini, anaishi maisha yake mwenyewe, anaishi maisha ambayo anajua yeye mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba kuna siku moja yaja, mvua ya baraka ipo njiani. Gigi atakuwa GIGY MONEY kweli kweli, na hiyo siku haitoki mbali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapaja ya Gigi tamu kushinda hapo kando. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi sasa anatoka maisha yake, Gigi anatoka na maisha yake. Lakini huyu akasema kwamba hadi raha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni mrembo bwana. Lakini huyu akaja akasema kwamba Gigi wivu bwana, Zari wewe ngoja tu. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we shoga utaisha jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hainaga hizo, Gigi hanaga historia ya kutembea na mume wa mtu, amemfahamu. Lakini huyu akasema kwamba Gigi tupe raha tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huu atachambwa hadi mwisho. Lakini huyu akaja akasema kwamba kweli dunia kuna watu tena. Yaani mimi nimseme vibaya kisha mimi tena nije nikukisi na kufanya mengineyo. That will never happen with me.
Anakwambia hiyo haiwezi katokea kwake. Ndio maana anakwambia duniani kuna watu na kuna watu tena. Yani yeye mwenyewe yani wewe usemwe vibaya, mtu wa kuzungumze vibaya, alafu mwisho wa siku mje mkisi umwonyeshe mahaba, mahaba kama yote, mahaba kama ambayo GIGY MONEY amemwonyesha Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akasema wow, so beautiful. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwisho wake anazeeka kwenye aibu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari kitoto, Gigi kama bibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona bonge la ngoma, lakini mapenzi nampenda Zari jamani. Lakini huyu hapa natamani ningekuwa ni mimi du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Gigi ana roho, Gigi ana moyo, Gigi ni mwanamke wa kujifunza kwa wanawake wengine. Unaambiwa Gigi ana moyo kwa kile ambacho Zari alikifanya, lakini Zari ni kama vile watu tu walimuelewa vibaya. Yeye alizungumza maisha ya zamani ya Gigi, yani kipindi kile, yani kipindi cha nyuma sana, Gigi bado anajitafuta, Gigi bado alikuwa hajajipata, lakini sasa hivi Gigi amejipata. Ndio maana alimsifia na kusema kwamba kipindi hujajipata wewe ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa hujui kuoga, ulikuwa hujui kujipaka mafuta, ulikuwa unanuka na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kwa sasa hivi umejipata, mambo ni shwari, unajua kuoga, unajua kufanya kila kitu. Ndo ujumbe wa Zari kwenda kwa Gigi kipindi hicho. Lakini walimwengu ndo hawakuelewa, nafikiria hawakuelewa tu vizuri, lakini hakuwa na nia mbaya na GIGY MONEY. Ndio maana unaona respect ya Gigi kwa Zari ni kubwa kubwa kinoma noma. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.